EDOKU Kumwembe kama kawaida, pia mchambuzi wa masuala ya michezo, pia yuko pale Wasafi, lakini pia amekuwa akiandika makala zake mbalimbali ambazo zinawavutia wasomaji wengi sana wa habari mbalimbali za kimichezo. Hapa ametuwekea picha katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ni picha ya shabiki mmoja hivyo klabu ya soka ya Yanga, sawa bwana, akiwa anaonyesha kabisa mshangao hivi, pengine ni kuogopeshwa ama pia kushtuka baada ya kichapo cha magoli mawili dhidi ya ZANACO. Huyu hapo ni shabiki ambayo EDOKU Kumwembe kwenye Instagram yake amemweka hapa. Akitafakari namna nyingi sana kuhusiana na mchezo wa jana, imekuwaje, kulikoni mpaka akadhibitiwa au wakafungwa na klabu hiyo kabisa kutoka kule ZANACO ambayo yenyewe inajiandaa na michuano mbalimbali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu unaokuja. Pia jana ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, kila mmoja pia akijaribu kuonesha uwezo wake kwamba nani alikuwa na pre-season nzuri, kwa maana kwamba ZANACO pamoja na klabu ya soka ya Yanga ambayo yenyewe imekaa takriban siku kadhaa kule Morocco kwa ajili ya maandalizi makubwa kabisa ya msimu unaokuja, kwa maana kwamba pre-season, si ndio? Pre-season ina vitu vingi sana, inakupa majibu ya kile ambacho kinatokea, muunganiko na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mwalimu anaangalia, anatathmini kikosi chake, vipi kilikuwaje. Basi EDOKU Kumwembe kaandika hivi, kaandika 1-2, wananchi wamelala, siku haikumalizika salama ingawa ilianza salama. ZANACO anaonekana kuwa walikuwa na proper pre-season than Yanga, Makambo bado mtu. Sawa bwana. Alafu chini hapo kuna Mpoki naye kaandika hivi, haamini kilichotokea. Mpoki hivi, Mpoki ni shabiki wa Yanga pia. Yule mchekeshaji, lakini pia sasa hivi pia yuko pale EFM na akifanya mambo yake mengi sana pia. Wanza kumuita pia baba mwenye nyumba zake hapa mjini. Sawa bwana Mpoki. Lakini EDOKU Kumwembe kaandika hivyo pia kwamba pre-season ilikuwa bora sana kwa upande wa ZANACO kuliko klabu ya soka ya Yanga. Pengine pia Young Africans hawakupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Lakini akamzungumzia pia Heritier Makambo, mzee wa kuwajaza, kwamba bado mtu, kwamba bado ni striker ambaye bado anaonesha njaa, akiwa pia na wachezaji wazuri ama viungo wanyumbulifu ambao watakuwa wanamwekea zile bamia ili ateleze katika masuala hayo pia. Edo kamaliza hivyo pia. Wewe unasemaje kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kuhusiana na mchezo wa jana? Pia tuachie maoni yako. Unazungumzaje wachezaji wa klabu ya soka Yanga tu, mchezaji mmoja mmoja na kikosi pia kwa ujumla kuhusiana na mchezo ambao umetokea katika uwanja wa Mkapa jana pia. Edo kamaliza hivyo kwamba Young Africans hawakumaliza salama, lakini akiweka picha za wananchi wakiwa wanasikitika.